Ni jambo ambalo yani haliwezekani, kwa sababu wenyewe muda ambao wanaokuja nyewe hamwezi mkajua kwamba ni muda gani. Kwa hiyo wenyewe wanakuja tu kushtukiza, mnaweza kakata miezi miwili hamna taarifa yenu, akaja leo nyewe leo mkastuka kwamba unajua, kwa sababu tuna ile tabia kwamba mwizi akiiba leo kesho aji. Huyu anaweza kakaa labda wiki mkiasahau, ndio anakuja tena kuiba. Sasa wale pale anaweza kaiba leo, nyewe si mnajua leo hawezi wakaja, twendeni tukavue. Labda unaweza wakaja wiki ijayo, watasubiria kwamba hadi sisi tufanyeje, tusahau, na wiki ijayo ndo tusiende. Hiyo tena siku ambayo mnapanda tena wakafuliza tena wakaiba tena, yani wakafuliza hata siku tatu ama siku mbili. Ndio sasa siku tulivyokumbana na sisi na wale majambazi wakatupiga sana, wakawa wametuiba sisi wote, wakawa wametupakia kwenye mtumbo wetu mmoja ambao ni wa nyuma, yani maboksi yote, yani kila kitu, ile mito yote tulikuwa tumetupa maji, ule mtumbo wa nyuma ule tulikuwa tumeuacha hivyo hivyo na nyavu kila kitu. Tukaondoka na mtumbo kama mtumbo, afu tumefungwa vitambaa. Tukawa tumeondoka, yani sehemu ambako tunapokwenda sisi hatujui kwamba ni sehemu gani, na tunapoelekea hatujui kwamba ni wapi. Tukawa tumeenda hadi huko. Tulivyofika huko tukawa tumejikuta tumeshuka, tumepelekwa, tukawa tumefika ni sehemu kama majani yamezungusha, tukawa tumefika pale, tukawa tumefunguliwa vile vitambaa, tukawa tumekumbana tuna watu tofauti tofauti pale nini na nini, wengine wana silaha hapo vifua wazi. Mimi nikashindwa kuelewa kwamba huyu mtu vipi, mbona nashindwa kumuelewa kwamba ni mtu aina gani. Tulikuwa tumekaa pale kweli, tukawa tumenyanyasika, tunapigwa sana, yani tupo pale tunaulizwa maswali, yani watu wameshatutafuta hadi watu wamechoka. Kwa hiyo pale mimi kitu ambacho tulichokifanya pale, sisi tulikaa kama wiki tatu, yani tupo kule hatutoka na wala hatujui kwamba njia ni ipi, kwa sababu tulivyofika pale tulitembea yani muda mwingi sana hadi tukafikia sehemu ya kufunguliwa vitambaa, yani hatuone bahari, yani tukiangalia huku majani huku majani huku majani, na hatujui njia ni ipi, na pale kuna ulinzi wa hatari, tunakula tunalala, tunakula tunalala, tunafanyishwa kazi za pale.
Yaani mmetekwa.
Ya tumetekwa na kule watu hawajui kwamba hapo watu wameshatutafuta hadi wamechoka, hadi watu wameshasahau, wakulia wameshalia, wameshasema hawa ndio watu patikanaga tena. Wiki tatu siku ile tumekaa kama wiki tatu hatuna mawasiliano yoyote ile.
Siku ngapi hizi?
Nikati tumesema hii hapa inakueje? Baada ya kukaa hivyo, mwisho wa siku kwa sababu kitu ambacho kilichofanyika wale baada ya kukaa na sisi, baada ya kumaliza kutunyanyasa, kuwafanyia kazi nini na nini, katika kuongea ongea, tukaongea ongea mambo mengi sana. Baada hapo tukawa tumefanya, tukawa tumefungua tena vitambaa. Tukawa tumeambia basi sisi tunawapelekeni sehemu ambako mlipotoka. Tukawa tumefungwa vitambaa, tukawa tumeondoka, tukawa tumefanya harakati zetu nini na nini, tukawa tumeondoka, hadi tunasikia tu mashine inawaka. Tumeenda siku hiyo ndio ambako wameenda, ndio tena siku ambao wenyewe wameenda kuiba tena. Wameiba, wameiba, wameiba. Wamemaliza kuiba, wakaenda kwenye mtumbwi mmoja. Kule mtumbwi walivyofika pale hawajaiba katika ule mtumbwi. Kitu alichokifanya sisi tukawa tumewambia kwamba tuhamie humo, wakawa wametuhamisha, wakawa wametufungua vitambaa. Katika kufungua vitambaa, sisi tukawa mbona hawa watu kama tunawafahamu, kina fulani ni nyie, nini na nini, kwakeni nini na nini, wale wakawa wameondoka. Wote tukajikuta wale ambao ni majambazi.
Na mlikuwa mnawafahamu kweli?
Na wale ambao ni majambazi kiukweli mimi nilikuwa siwafahamu na wala sijawahi kuona. Sasa baada ya wenyewe kututoa kule, wakatufunga tena vitambaa, wakawa wametuleta wenyewe sasa ndio tena wameenda kuiba. Walivyoenda kuiba huku ndio sasa wakawa wametupeleka na sisi, wakatupeleka katika mtumbwi ambao ni wa pale pale Karungu ambao wanaotufahamu sisi. Wakatufungua vitambaa wakasema nyie pandeni humo mtapelekwa. Hawajaiba katika ule mtumbwi, ila mitumbu mingine wameshamaliza kuiba, ndio mtumbwi wa mwisho wakafanya hivyo na wakaondoka. Katika kutufungua vitambaa tukajikuta mtumbwi ambao wametupeleka wale watu tunafahamiana nao. Eba ni nyie, tukaanza kusalimiana, vipi mwanangu, wao wametuteka, kama watu wameshajua kwamba wameshakufa, wameshaweka misiba na msiba umeshaisha, nyie hamjulikani, kwamba sisi wenyewe hapa kuwapokeeni kwanza tunaogopa, labda tunajua labda nyie ni watu ambao mmeshakufa kwa sababu mmekuja na hawa, yani na ndio bahati yenu, yani mngekuja nyie kama nyie na mtumbwi, yani mnakuja mmesema labda kwamba tumekutana sehemu tofauti, mimi ningewakimbieni kwa sababu tu umeshapiga mahesabu nyie mmeshakufa.
Wiki tatu mbona wamewakatia tamaa? Wiki tatu mbona ni chache?
Yes, wiki tatu.
Au ajali zinatokeaga nyingi?
Au kule vile ajali zinatokeaga nyingi sana, na katika ile ziwa Tanganyika, yani majambazi yani wanasumbua sana, yani watu wameshakufa. Yani jambazi ukienda tu, yani akifika mle shati la kwanza anakuambia nyote laleni chini, nyote mnalala chini, bali leteni simu, nyote mnafanyeje? Mnachukuliana simu, mara mtanyang'anywa simu, mtapigwa. Yani kuna mtu ambaye ashage kupigwa hadi akaja amekufa, yani unapigwa unakatwa hata mkono, yani unapigwa hata visu, kwa sababu wale majambazi wana roho mbaya sana, yani sana. Kwa sababu wenyewe walivyopata hiyo taarifa wiki tatu, kwa jambazi akikuteka wiki tatu katika ile ziwa Tanganyika, kama mmetekwa na masuala ya vipi, wiki tatu ni nyingi sana. Yaani wewe unahesabiwa kwamba yani umeshakufa wiki tatu. Ya hiyo yani tu siku moja tu, kitu anachokufanyia yani ndugu zako akija pale ni lazima walie. Wakatukatia hiyo tamaa, Baada hapo jamaa wakatuhadisia mambo mengi sana. Kweli tukawa tumeshuka baada ya kwenda pale, tukawa tumefika ile tumefika tu pale mchangani, kwanza watu walikuwa waamini kitu ambacho kilichofanyika. Kwanza tukaletewa ule unga wa muogo, sisi sote tukamiminiwa unga wa muogo wote.
Umenionga mwogo kivipi yani?
Yani ule unga wa muogo yani unamimina, yani ni kama furaha, kwa sababu ile pale ndo mila. Yani ukiwepo labda Rukwa ama ukiwepo Kigoma, labda kama mke wako akijifungua mtoto, yani akijifungua salama, yani unachukua ule unga wa muogo na miminwa, yani ile unga wa muogo wa kumiminwa kwa kumaanisha kwamba bane huyu mtu labda kuna furaha yoyote ama kuna sherehe yoyote ambayo mkura, kwa sababu unapokuwa mkeo anapokuwa anajifungua akijifungua salama, yani watu waga wanasherekea, wanafurahi, yani watu wanaenjoy. Yani sehemu hiyo kama una uwezo unachukua hata mziki unaleta pale, unapiga mziki, watu wanacheza, yani inakuwa yani kama disco fulani, yani watu wanaenjoy, ndio asili sherehe, mtu kajifungua salama na mtoto katoka salama. Kwa hiyo baada hapo tulikuwa tumemwagiwa unga, watu wakatufanyia kama sherehe, wakunywa pombe, wakanywa pale pombe, yani kila tu, yani na huo unga tulivyomwagiwa asubuhi, yani kuutoa huo unga kichwani ni muda wa kulala, ndio naenda kuoga alafu unalala, ila usitembee nao. Yani unapokuwa unatembea inabidi uwe na huo unga, yani masaa 24 unamwagiwa unga, ukikumbana na wewe anakumwagia unga, yani unga unatakiwa yani usikate. Yani mtu hata kama akija ukiongea ndo anakufahamu, ah, kumbe ni fulani kutokana na unga yani ulivyomwagiwa, yani unga unakuwa mwingi hadi uongee ndo ile sauti, huu ndo fulani, yani wao utamaniki ulivyomwagiwa unga, yani watu ni sherehe kijiji kizima.
Yaani utamani
Mwisho wa siku nilipofika pale nyumbani ninapoishi pale, nikawa yule mke wangu nikaa nimemkosa. Nilivyomkosa ndio nikaanza kusikia zile fununu za hapa na hapa, bana, ule mtoto wa bosi wako kamshawishi mke wako baada ya kusema mmekufa nini na nini, mke akachukuliwa nini. Na mimi nilivyokuja pale nilikuja tabani, yani hadi nimebadilika, yani nimekuja ni mwili yani una mabaka mabaka yani nipo ovyo, yani nipo ovyo, yani nimechoka, sina hela, sina nini. Alafu mke mwisho wa siku nani akamechukuliwa, alivyochukuliwa mke wenye uwezo akawa amechukua mke wangu. Sasa mimi nitafanyaje? Kiukweli mimi nikane alichukuliwa na yule mtoto ambao wa bosi wangu mimi ambaye nilikuwa nasikia tetezi, kumbe ni vitu vya kweli, kachukuliwa kwenda kumwelekeza.
alichukuliwa na nani? Ambaye alikuwa anasikia tetesi.
Baada ya mimi kumfuata nikaa nimeongea naye, akama niambia ndio hivyo, mimi ndio hivyo, niliona kwamba wewe haupo sijui nini, akaniletea visa ambavyo sivyo. Da, nikaona hapa sina cha kufanya.
Sasa si ni mke wako ama inaruhusiwa hiyo?
Yani mke wangu hiyo hapo inaruhusiwa, yani kwa sababu nimeshadhulumiwa na mtu mwenye pesa na mwanamke ameshaongea tena mbele za watu, yani anitaki. Yani hapo ndio ikafika hadi stage yani ikabidi tu yani hata talaka yenyewe mimi sijaandika kwa sababu umeshaisha, basi nyie endeleeni kuishi na maisha mengine yaendelee.
Kwa inabidi umpe talaka.
Ila mimi ni kitu ambacho la kiliniumiza, ndio maana sometimes mimi na wanawake sometimes mimi huwaga nawapitaga tu kushoto, kwa sababu mwanamke ni mtu ambaye asaminiki. Unaweza ukamjali asikujali, ukamthamini asikuthamini. Na wanawake ni wanawake ambao unawaona ukiwa na hela ndio mwanamke anakupenda, ukiwa huna hela mwanamke anakuwa na muda na wewe, tena anakuwa na muda kama ndio wanawake wa kipindi huko walionifanyia hivyo, wapiga mahesabu sasa watoto ambao wanaoitwa 2000 huyu ndio atakaa na wewe kila siku unamlisha makande wiki nzima, yani ni jambo lisilowezekana. Yani unaweza ukachukua round. Na baada hapo nikaenda nyumbani pale nilipofikia, wakawa wameniambia achana na yule mwanamke, hivi sasa amekuwa malaya, eleweki, mara mwanaume huyu na huyu, wewe kaa utulia, fanya mambo yako, maisha mengine ataenda. Kama amefanya hivyo kwa sababu ameona wewe hauna hela, hauna uwezo, wote ni maisha ndugu. Yani kwamba mwanangu, Mungu atakusaidia. Ndio naanza kupewa uhusiano na yule mwanamama ambao nilipofikia.
Sawa, sawa. Umeniambia umetekwa zaidi ya wiki mbili, wiki tatu. Upo huko na sharti lako lilikuwa ni kwamba kila baada ya wiki unaenda unafanya ile dawa sijui ya kumpa kama chakula zile damu. Sasa wiki tatu hujaenda, hali yako katika hiyo kazi yako ya kishirikina ilikuwa inaendelea vipi?
Ya, mimi kiukweli hali yangu kutokana na nilivyotekwa kama vile, yani hali yangu ndio ikawa ngumu, tena ngumu zaidi ya maelezo, kwa sababu nilivyokwenda kwanza hadi mle ndani kile kibuyu cha kwanza sijakikuta, nilivyoondoka yani sijakikuta kabisa, na kilipotea. Nilivyoondoka ile chumba ambao kilikuwa alikuwepo anaishi tena mtu mwingine, nikamkuta amekaa mle, kwa sababu siamesha nikatia tamaa mtu kafa, na huko kuna nguo zake zingine baadhi zilikuwepo huko, na nilikuwa naweka kweli vitu vyangu na mkeka, vitu vyote wakachukua. Nikakuta pale kibuyu hakipo, na nikahisi kwamba hiki kibuyu kimeshapotea, kimesharudi kilipotoka, kwa sababu wiki zote tatu hivyo akijala inabidi kiondoke, na nikikosea tu siku moja shati inabidi kwamba yeye ndo anipangie mimi nataka kitu fulani, nisipotekeleza hicho kitu kinarudi kilipotoka. Kwa hiyo ndio ilikuwa hivyo. Sasa baada hapo ikawa ndio hivyo, nikakuta ni vitu vyote vimevurugika, yani nikaanza kuwaza mimi mwenyewe hali yangu ni ngumu, yani sina msaada, yani hali ni ngumu zaidi ya maelezo. Ila kitu ambacho kilichoniponesha wale watu wakuja kukuona, baba wewe ni mzima, mwana mtu anakupa buku, anakupa jero, anakupa vindo. Kipindi hiko tunatumia ile 500 ambayo ni ya noti, kipindi hiko tunatumia ile noti, siwezi ya silver noti. Hiyo mtu anakuja anakupa, mtu anakuja anakuta anakupa Anakupa 500, unakuta za 20 20, zile 20 20, shilingi 10 shilingi 10, shilingi 5 shilingi 5, anakupa tu hela nyingi tu. Na nikaa nimeona kabisa haya ndo maisha kidogo hapo, ndo nijichanga changa na mimi mwenyewe nikaa nimejisikia hata uzito, hata kama nikitembea mbele za watu naonekana kama fulani katembea. Kweli mimi nikapitia hali ngumu sana, yani kwa maisha ambayo niliopitia hadi leo hii hapa nasimama mbele hapa, yani nasimama na wewe kama hivi tupo hivi tunaongea, yani kwanza ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nimepitia hali ngumu sana, ambayo ni hali ambayo ni ya kutisha, yani ngumu alafu mbaya sana.
Kupitia hali ngumu ukata.
Yani hapa hivi nilipo unavyojihisi kwamba kuna wafadhali mara milioni. Sasa baada hapo mimi nikaona kwamba nafanyeje, mbona kama haya maisha ambayo naishi sio, naona kwamba nadhalilika. Sasa mimi kitu ambacho nilichokifanya, mahesabu yangu ilinijia haraka haraka, kitu nilichokiwaza kwamba nikaa nimesema kwamba inabidi tena niende kwa yule mama wa Kongo, niende kumuomba, nimhadisie kila kitu ambacho kilichotokea ili nimsikilize kwamba ataniambiaje. Kweli mimi nikajichanga changa, nikaa nimepata hela, mimi nikaa nimeenda tena Kongo kwa yule mwanamama Moba Kumarungu kwa ndani ndani. Mimi kweli nikaenda, afu nikaa nimeenda kuonana na yule mama. Nilivyoonana na yule mama, nikaa nimeongea naye, nikamwambia mama, kutokana mimi na hali yangu na maisha ni yalivyo hivi sasa, mimi nishakuwa vibaya pale, mimi sipo na yule mtoto wa bosi kamchukua mke wangu, tuliwaga kutekwa karibia wiki ngapi. Ndio maana nimeona vitu vimerudi, nikajua ameharibu hamna. Nikamwambia mama, yani hata kama kuuliza katika mizimu, yani mimi sijafanya uhuni eti kwamba nimetelekeza baada ya kuona mimi nimepata hela, hamna. Hapa hali yangu mimi ni ngumu sana. Hadi yule mama mwenyewe kama ameniambia, mimi mwenyewe nilivyoona hivyo nikajua umefanya kusudi nini, afa hujaniletea, imekuja. Unajua kitu kinachokuwa kinakuja kenyewe kama hivi inaonekana kwamba wewe umekidharau au ukijali, ndio maana kinakuja kwenyewe. Na mimi nikwambia ukishindwa inabidi mzigo wangu uniletee mwenyewe bana, mimi nimeshindwa, ama nibadilishie ama niongezee nguvu. Hivyo kuja hivyo nikajua labda umedharau, na mimi nikajisikia vibaya, kwa nini ukijali kitu nilichokupa, na mimi mwenyewe nikaa nimekublock, nikaa nimekufunga moja hapo. Baada ya kumwomba msamaha mama kweli kama yani akawa kichawi kile, yani kunifunga kwamba hata kama nikifanya mambo yangu yani yasiende, akajua labda nimeleta dharau.
Yaani amekublock kwenye simu ama kichawi?
Baada ya kuangalia pale kwenye mitambo kweli, unajua mtu unapokuwa yani anapokuwa na hasira aangalii kwamba achunguzi hichi kitu kipoje. Yeye yani akishapokea kitu kwa hasira anafanya maamuzi hivyo kihasira na maisha yanaenda. Ila sasa baada ya kuniona mimi, baada ya kumuelewesha nini na nini, ndo akaangalia kwenye mitambo, ah, kweli ulikuwa hujakosea, kweli ulikuwa umetekwa nini, ndo akaangalia kichawi. Baada hapo kama niambia sasa, mwanangu unahitaji kitu gani? Mimi nikamwambia mama, mimi nahitaji ndagu.
Ndagu.
Ya kwanza yeye mwenyewe akastuka, unahitaji ndagu wewe? Ndagu utaziweza? Nikamwambia mama, kama mimi nimeweza hivi vitu vingine, ndagu mimi naiweza.
Yaani hiyo ndagu ni kubwa zaidi ya ile ya mambo ya uvuvi.
Hiyo hapo ndagu ni kubwa, kwa sababu hapo ndagu yani ni njia ya upatikanaji wa pesa, ambao njia yake hiyo hapo masharti yake ambayo unaweza ukajizuru tu wewe, ila usimzuru mtu. Yani ndio hiyo hapo ndagu, unaweza ukachukua ndagu, ndio ile mtu unaweza ukasikia bana, kuna mtu fulani hapa katikati ya utosi wadudu wanatoka kuna mtu fulani ume wake haufanyi kazi, kuna mtu fulani hivi na hivi, yani inakuwa ni mambo mengi bana, ana vidole vyote vitano vya miguuni ana, kuna mtu hivi na hivi kidole katika mkono wako wa kushoto ama kulia, kidole cha mwisho hakipo, hizo hapo zinakuwepo, yani ni ndagu, yani za kukutengenezea wewe ili upate pesa. Ni hivyo muomba hizo ndagu, mama kama niambia ina shida, mimi nitakusaidia kwa sababu nishafanya kazi na wewe, na mimi hapo hivyo nimeshamzoea mama. Mama kama niambia mimi nakupa ndagu na maisha yako yatakuwa vizuri, na mambo akaenda. Mama kama nikubalia, kama niambia bana, kesho ndio tunaanza kazi.
Kazi ya kupewa hizo dawa za ndagu.
Ndio.
Nichukue nafasi hii tena kwa mara nyingine kuzungumza na watu ambao tumekuwa wakitufuatilia stori zetu, lakini pia nitoe onyo kwa wale wote ambao wamekuwa wakitumia stori zetu bila ruhusa ama bila ridhaa. Yani mtu anaenda YouTube ana download alafu pia anaenda kurusha katika kazi zake. Mfano watu wa radio mara nyingi wamekuwa na huo mtindo ambao wanachukua hizi simulizi alafu wanaenda kurusha katika vipindi vyao vya radio na wanafanya kazi kama waandishi wa habari, lakini hawaji kutafuta matukio kama haya. Sasa sisi tunatumia muda, tunatumia pesa, tunatumia gharama kubwa, nguvu kuweza kuwatafuta watu kama hawa, na baadaye mtu anakuja tu ana download alafu anaenda kukupeleka ofisini kwake, anaonekana kama vile yeye material ndio ya kwake. Watu wanasikiliza kwenye radio, wanahisi simulizi hiyo ni ya kwake na analipwa mshahara kama mfanyakazi, lakini kumbe hatumikii kazi yake vizuri, anafanya shortcut, anafanya copyright, kitu ambacho sio kizuri. Ukiwa kama mwandishi, ipo misingi ya kufanya, yani utakiwe kufanya copyright pia. Kwa hivyo sio kitu kizuri pia. Hata hawa ndugu zetu pia nao tunawavunja moyo kwa sababu wanahisi labda kuna namna ambavyo wanatumiwa bila ridhaa yao. Sisi tumemfuata, tumemuomba na ndio maana anatusimulia simulizi yake ya maisha yake. Kwa hivyo wewe nayo pia ukiwa tayari, tafuta mawasiliano, tuwasiliane, tunakuunganisha naye, unafanya naye kipindi, au tunawasiliana, tunakubaliana, tunakupa kile ambacho unakuwa ukihitaji, tofauti na kufanya hivyo ambavyo ni kinyume na sheria, lakini pia ni wizi huo. Sheria za uandishi wa habari ni haitakiwi, lakini pia kwa namna nyingine ni wizi na pia kuwatumia ndugu zetu katika njia ambazo zisizofaa. Kwa hivyo kaka, mkafika kwa mama na mama ukawa umehitaji ndagu na mama akakwambia yuko tayari kwa ajili ya kukusaidia kuhusiana na dawa za ndagu.
Ndio mama kama niambia kwamba mimi nipo tayari na nitakusaidia na nitakupa ndagu ambayo ipo vizuri na utafanya kazi. Nikamwambia kwanza mama, kabla kwanza yote mimi nakushukuru sana, sikutegemea kwamba mama unaweza kanipokea hivyo. Akaniambia kwamba haina shida mwanangu, ila kesho kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu tukiamka salama tutaanza harakati zetu, na mimi nitakupa maelekezo, nitakuelekeza hivi na hivi hivi na hivi, itakuwepo vizuri.